Leo ni siku ya tano tangu marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki ianze kutumika kote nchini, na huku tukishuhudia mifuko mbadala ikitawala maeneo mbalimbali hasa ya wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Mjini Dar es Salaam katika soko kuu la Kariakoo, Kwanza TV imezungukia baadhi ya wafanyabiashara wa mifuko mbadala ambao awali walikuwa wakifanya biashara ya mifuko ya plastiki na sasa wamegeukia katika kuuza mifuko mbadala. Lakini swali ni je, hali ya upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa sasa ukoje?
Mifuko hii upatikanaji wake sasa hivi ni mgumu sana, kwa sababu uzalishaji wake ni mdogo kulingana na mahitaji ya wananchi, hususan ya Tanzania tu. Unakuta sasa kwa mfano Tanzania nzima kuna viwanda 16 vya uzalishaji wa mifuko mbadala, lakini kuna wauzaji asilimia, yani nusu au robo ya wakazi wa Tanzania wanahusika, hususan mahitaji yao ni mifuko. Sasa unakuta asilimia 70 ya mifuko inayopatikana inayozalishwa ile michache huchukuliwa na wale mabosi ambao wana mitaji mikubwa. Kwa mfano mtu ana mtaji wa milioni 800, ana mtaji wa bilioni 1, anawekeza kwenye mifuko, yule anaenda kuchukua, anatia ubia kiwanda kizima kimzalishie kwa mwezi nzima, utakuwa juu yake. Sasa kisha kuchukua yeye hupanga bei ile anayetaka yeye. Hususan kwa sisi wafanyakazi wafanyabiashara Kariakoo, asilimia 90 mifuko yetu tunaipatia posta kwa Wahindi. Wale Wahindi wanaweka kwenye supermarket kama mifuko ya rejareja. Sisi tunaenda kuchukua ndo tuje kuuza. Sasa inakuwa ni hali inatuia ugumu kidogo katika uuzaji wetu. Hususan yeye anapandisha kulingana na mahitaji ya wananchi, na sisi kunataka tuje kuuza, mwisho wa siku tunapandisha na upatikanaji wake mgumu, hususan biashara inakuwa ngumu kiukweli ya mifuko.
Suleiman Duka ni mmoja wa wanunuzi wa mifuko mbadala ambaye kamera ya Kwanza TV imebahatika kufanya naye mazungumzo, ambapo yeye amekiri kwamba licha ya gharama ya mifuko hiyo, matumizi yake yanasaidia katika kuhifadhi mazingira, lakini watengenezaji wanapaswa kutengeneza kwa kulingana na mahitaji ya sasa.
Kwa sababu mifuko kwanza imechelewa kutufika. Umeelewa vizuri eh? Alafu upatikanaji wake vile vile umekuwa wa shida tofauti na vile ambavyo tulivyotarajia. Umeelewa vizuri eh? Alafu vile vile kitosha ni kwamba mifuko yenyewe ni midogo mno kutokana na bei, kulinganisha na bei ambazo tulizozizoea. Kwa mfano, hebu kwanza nitolee huu mfuko kwanza, huu mdogo, size hii hapa. Size hii hapa. Lete huo mfuko. Unakuta mfuko kama huu hapa huu. Huu mfuko tunauziwa bei ya jumla iko 10, shilingi 3000 huu mfuko. Inauzwa 10 3,000. Sasa mtu nitamuuzia bei gani mteja ambaye mteja wa kawaida? Mimi jumla nanunua shilingi 3000. Je, nikauza bei gani? Sasa wakati sasa na ile ile kwa laini laini ile na hii hapa. Hii 2800. Sasa angalia hata kilo 2 kamili huu ukijaza huu hauingii. Umeona vizuri? Sasa kuja kuangalia ni kwamba tumetolewa vitu ambavyo sivyo. Umeona vizuri? Watoe mifuko kutokana na nini? Kulingana na hela yenyewe jinsi gani inavyotoka. Kama 200 utoke mfuko wa 200, kama 300 utoke mfuko wa 300. Haiwezekani mfuko kama huu unauzwa 280. Mimi nikauze shilingi 300 nipate shilingi 20, mpaka la kula nitapata lini? Mpaka kupata la kula shilingi 20 mara ngapi nipate la kula? Hamna. Au mtu nikimuuzia 400 atanunua au? Wakati tulishazoea mifuko ya 400, mifuko ya lambo ni mikubwa ilikuwa. Ni kwamba unaweza kaweka hata kilo 5, 6 mpaka 7. Sasa leo na unalizika. Alafu isitoshe ni kwamba sasa huwa hata kilo 2 yenyewe kamili hauingii. Tunauziwa bei hizo 300 kasoro shilingi 20. Hebu niambie kwanza. Na bado inazidi kupanda. Unakuja na unahangaika vile vile. Sasa unapata kwa haraka haraka, unahangaika ufanya kazi.
Kwanza TV haikuishia hapo. Happy Hassan na Habiba Bulambo ni wamama wajasiriamali wanaojihusisha na uuzaji wa njegere sokoni hapo. Suala la vifungashio na mifuko mbadala kwao ni sehemu ya biashara, lakini je, wao wana kipi cha kutueleza?
Yaani kwa kweli tumetupa kwenye mtihani. Yaani sasa hivi tulishazoea kununua mifuko ile laini 600, tunafungia hata watu 50. Sasa wametuletea vifungashio kama hivi. Hii hapa pati inauzwa shilingi 3000. Kwa maana hiyo akija wateja vinakaa 100 hivi. Na mimi hapa nauza karibuni gunia la njegere. Havitoshi. Kwa maana kwa siku natumia hivi vitatu mpaka vinne. Kwa maana hiyo nishatumia shilingi 10,000 na ngapi? 20 nzima. Maana 6,000, 3,000, 3,000, 12 mara 4 shilingi ngapi? 24. Sasa zamani tulikuwa tunatumia 1,800 tunamaliza kazi zetu. Ukija kuchukua ubebaji, walalamikaji nao wanalalamika kubeba. Mfuko kama huu tunanunua 700 mmoja. Kwa hiyo hali kwetu imekuwa ngumu mno.
Tunaomba serikali tuangalie sisi wapanga chini, maana faida yenyewe tunapata ndogo sana. Kwa hiyo hela yote tunaiacha kwenye mifuko, tunarudi nyumbani na hasara.
Tunauza mifuko, tunauza biashara, mifuko tunauzia ni mifuko meupe ambao sisi tumeruhusiwa, na hiyo mifuko ni bei sana. Dazeni moja tunauziwa 3,000 na magazeti tunauziwa kilo 2,000. Kwa hiyo mteja akitaka hivi, akitaka kilo 5, kilo 6 au kilo 10, hatuna pa kuwawekea. Mifuko ni bei sana jamani, wananchi watuangalie.
Lengo la serikali kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ni kupunguza athari za mazingira zitakazokuja kutokea hapo baadaye, ambapo Baraza la Umoja wa Mataifa la Mazingira limeendelea kuonya kuwa ifikapo 2050 takataka za plastiki zitakuwa nyingi zaidi kuliko samaki wa baharini, ambapo inakadiriwa kila mwaka viumbe hai wa baharini wapatao 100,000 hupoteza maisha. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.